Pili ni shukuru kazi iliyofanywa na kikosi kazi mpaka sasa hivi. Ni kazi kubwa kubwa sana. Na hii kazi sasa inahalalisha uwepo wenu. Manake kule nyuma nilijua mnakwenda kwa kufanya kitu kimoja alafu mlete, lakini mlivyofanya ufafanuzi, mambo ni mengi. Lakini mshukuru pia mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri wa taarifa hii. Nashukuru sana. Ndugu zangu, muundo wa kikosi kazi, wakati mnatambulishwa nilikuwa naangalia, naangalia, naangalia. Nikasema tulichemsha kichwa wakati wa kutengeneza hichi kikosi kazi, kwamba watu wametoka kwenye sekta na nyanja tofauti. Kuna watu wa vyama vya siasa humo ndani, lakini kuna watu wametoka taasisi za kiraia kina Ave Maria, kuna watu waliotoka taasisi za kidini, kuna waliotoka vyombo vya ulinzi na usalama, kuna waliotoka wapi nimewaacha, makundi maalum, kuna academicians, walimu, maprofesa wako humo ndani. So kuna mchanganyiko. Na kwa mimi nasema hiki kikosi kazi kimechukua kila eneo la sekta zetu tunazofanya kazi humo ndani. Pengine jinsi mtakavyoendelea na kufanya hizo kazi, wengine huko watachomoka waseme sisi hatumo humo, mchango wetu bado hauja. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza watu, na kwa sababu kazi mbele yetu ni kubwa bado kama mlivyoleta ufafanuzi. Kwa hiyo niseme kikosi kazi hiki, madhumuni ya kukiunda hivi ni kama utangulizi wa ripoti yenu ulivyoonyesha, kwenda kuchambua, kuyabaini na kuyachambua yale yote ambayo hayatuletei siasa zenye tija ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanakwaza demokrasia ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanafanya siasa zetu nchini zionekane kwamba ni chuki, na tunatokaje huko tunakwenda kwenye laini ambayo iliyonyooka, kama mfano wetu kule Zanzibar tulivyo. Tulianza hivi, chokochoko ndogo ndogo, ukakua ugomvi, ukakua malumbano yakakua, lakini tukafika pahali tukasema kwa nini? Kwa nini tuende hivi? Sisi wote Wazanzibari, wote wa visiwa hivi, kwa nini tuende hivi? Tukakaa, tukazungumza, mambo yakanyooka, sasa hivi tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi sasa iliyo mbele yenu kama zilivyosemwa hapa ni nyingi mno. Ukikaa ukiziangalia hivi ni nyingi mno. Na vizuri kwamba mmezipanga vizuri, za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kikosi kazi kimejihalalishia kuwa na kazi karibu miaka 9 yote iliyobaki na mimi hapa. Na huku kunaitwa ndio nini, kujiajiri wenyewe. Lakini kama nilivyosema, lengo letu ni kuwa na siasa zenye tija. Haya, yameelezwa mambo mengi na mwenyekiti. Yameelezwa mambo ya kanuni za mikutano ya hadhara, ambao ndio jambo la muda wetu mfupi tuliloli identify, na waziri yuko hapa, TLS wako hapa, ZLS wako hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hii kazi mlishaianza, inaendelea vyema, na si muda mrefu mtatuwasilishia draft ya kanuni ili ziende kwenye channel zinazohusika na ziweze kupitishwa ili demokrasia ichukue mkondo wake. Lakini si tu kanuni ya kusema sasa tuanze, lakini anayekiuka kanuni afanyweje pia yaende huko. Kwa hiyo hilo tunategemea muda mrefu. Halafu jingine ni swala zima la code of conduct za vyama vya siasa, yale ethics za vyama vya siasa. Ni kweli kwamba tuna vyama vya siasa vingine vile vikubwa vikubwa vina codes zao vimejiwekea, vidogo wana codes zao wamejiwekea, lakini nadhani kungekuwa kuna general codes of conduct kwa vyama vya siasa vyote vikafata haya kitaifa, alafu kuna zile ndogo ndogo za wenyewe huko ndani wakajiwekea wenyewe. Kwa hiyo ni kweli kuna haja ya kuwa na codes of conduct za vyama vya siasa, na hakika msajili anazo, lakini kama mnazihisi haziko na mashiko au nani yake mshiko wake mdogo, Basi mkae na msajili wa vyama vya siasa, mna wanasheria wazuri sana ndani ya task force hii. Mkae na vyama vya siasa muzitizame na muone mtakavyoweza kuziboresha. Lakini pia hizo ni general, halafu muelekeze vyama vya siasa sasa waangalie mambo yepi. Mmeyasema mengi hapa ya mambo ya nani, usawa wa kijinsia, uwiano wa kijinsia yamesemwa hapa, na kuna vyama ambavyo havigusi kabisa upande huo, lakini kuna vyama ambavyo vinajitahidi tahidi bado havijafika. Kwa hiyo mtaona jinsi ya kuelekeza. Hizo codes of conduct za vyama vya siasa, indhari tu ni kwamba zisiwe za kukandamiza, na vizuri mtakuwa ni wenyewe mnazitunga, na wapiga kelele zinapokuwa kali ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mtaangalia jinsi ya zisikandamize, zisiwe vyama vya siasa, lakini zilete siasa zenye tija ndani ya nchi. Isiwe kila siku tuko kwenye ma BBC na CNN huko kila siku. Ukifungua BBC, CNN, Tanzania imefanya vipi, Tanzania sio ustaarabu kwa kweli, sio ustaarabu. Kwa hiyo twende na siasa ambazo zitakuwa zenye tija. Siasa zinakwenda, maendeleo yanakwenda, nchi inakwenda, inaendelea. Elimu ya sheria za vyama vya siasa na mambo yake, na hii niunganishe na elimu ya uraia kama ilivyosema kwenye ripoti yenu. Mimi niombe sana CSOs wakina Ave Maria, najua mnakwazwa na pesa na NGOs nyingi zilivyoundwa zinaundwa kwa topics of the day. Kama ni mazingira zitakuja mushrooming ya NGOs za mazingira. Kama ni gender basi ma NGO yote yataundwa gender according to pesa zinapatikana kwenye eneo gani. Sasa nadhani mkijipanga vizuri kwenye hili ulingo haswa na ndugu zenu wale Taula sijui nani nani nani, na mkishirikiana na baadhi ya watu hapa kwenye hiyo kamati yenu, mnaweza mkafanya swala la elimu ya vyama vya siasa, elimu ya sheria ya vyama vya siasa na kanuni zitakazotungwa, kwa sababu sasa hivi wanasema sheria zipo zinafaa vizuri tu, sheria ya jeshi la polisi, sheria ya vyama vya siasa, wai kanuni? Wanatafuta tu scapegoat ya kutokuruhusu lelelelele. Sasa hapo ndipo pa kuanzia. Elimu ya vyama vya siasa inasemaje? Elimu ya nani, sheria ya vyama vya siasa inasemaje? Sheria ya jeshi la polisi inasemaje? Na kanuni mnazozitunga zinasemaje? Mnazichambua vizuri, watu waelewe vizuri, tuende huko. Mkitoka hapo tunaingia yale makubwa sasa. Elimu ya uraia sio peke yenu, of course. Kuna vyombo vingi ambavyo vitabidi viingizwe kwenye elimu ya uraia, vikiwemo vyombo vya kidini. Lazima na wenyewe watusaidie elimu ya uraia kule. Kama ninavyosema siku zote, sisi viongozi wa serikali na siasa tukisema yanakwenda kichwani kwa wafuasi wetu, lakini viongozi wa dini wakisema yanaingia ndani ya moyo. Sasa viongozi wa dini mtusaidie kutafuta aya huko, mtusaidie kutafuta mistari huko inayoendana na haya tunayoyafanya, na muyafafanue vizuri, na wapo na wajua wapo wanaweza kufanya hivyo. Alhadi mmoja unaweza ukitaka, unaweza kulichukua jambo ukalitafutia aya ukalichambua na likaendana vizuri. Na ndugu zetu maaskofu na wachungaji ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nendeni kazitafuteni huko, dini inasemaje, zinasemaje kwenye elimu yetu ya siasa, kwenye elimu ya uzalendo. Muumini anatakiwa kuwa mzalendo wa kiasi gani kwenye nchi yake? Zipo aya zinasema na mistari iko inasema. Kwa mwende mkaitafute, muingie, mtusaidie na wenzenu huko, au kajikusanyeni kwenye kamati zenu za amani huko, mfanye hiyo kazi na mtusaidie kuendana na vyombo vya habari, watoe nafasi. Na Balile ulisimamia hilo. Vyombo vyako vya habari vitoe nafasi. Najua vyombo vya habari ni biashara, lakini when it comes to masuala ya taifa, masuala ya kujenga uzalendo na elimu kwa wananchi, fanyeni taafifu kidogo ili hawa watu waweze kutumia vyombo vya habari kufanya hiyo kazi. Sawa. Lakini pia ucoordinate vyombo vya habari vya community, vile vya community vinavyozungumza kwa lugha zao huko, na vile ndio muhimu. Kama mashehe wanazungumza, mapadri wanazungumza, aweko mtu wa lugha yao huko. Kwa mfano vyombo vya Mbeya vizungumze Kinyakyusa huko watu waelewe.
Cha kule kwetu Makunduchi, na sisi tuna radio community kule, community radio ikazungumze kikae, watu waelewe. Kitumbatu hivyo hivyo, kila pahali zilipo radio zizungumze hivyo, watu waelewe. Watu wetu hawana uelewa, hilo ni kweli, mmeliona vizuri. Hakuna uelewa kabisa wa mambo ya siasa, wala elimu ya uzalendo hakuna, elimu ya uraia hakuna. Tunazisema sisi huku juu, lakini kule chini hakuna. Yanayotokea haya, ingekuwa watu wanajua elimu ya uraia, wanajua elimu ya uzalendo, mauaji tunayoshuhudia leo ya ovyo ovyo yasingekuwepo. Lakini hakuna. Watu hawana elimu za dini, hawana elimu za kiraia, hawajijui wao ni nani. Mambo yanafanywa tu huko chini, yanafanywa tu. Kwa hiyo hiyo kazi ni kubwa na ita involve watu wengi. Na siku hizi tumekuwa kila kazi ni pesa. Kwa hiyo hapo ni pesa nyingi. Kwa wale wenye brain kazi kunjeni, wale wanaotupigia kelele za demokrasi watupe pesa kwenye maeneo haya. Kajikunjeni wazitoe, tufanye kazi kwenye maeneo haya.